Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutemgelea tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nandy ya pamoja na mume wake mtarajiwa Bilinenga.
Yep. Yep.
Naona mapenzi yanazidi kunoga sana bwana.
Billnass kama Billnass sana. Anaenjoy sana. Unasikia kwamba kufurahia maisha ndo haya sasa yani. Nandy sasa hivi yuko happy mno, anafurahi na Billnass mwenyewe kasha unajua kama vile kashahalalishwa sasa hivi, yani ndo mmiliki halali wa Nandy. Kwa hiyo maisha kwake inakuwa ni furaha sana, anasema yes.
Niliona baada ya Nandy kuwa amevalishwa pete, Amber Lulu alisema kwamba wanawake wengine sijui wanavalishwa pete sijui ni nini. Nikaona kwa official naye kakaja akasema kwamba wanaovalishwa kwamba mwanaume kwamba mwanaume anaangalia pia wa kumvalisha pete.
Sawa.
Yaani kwamba design kama vichambo fulani, huyu anasema kwamba da, labda nimetamani hiyo pete.
Vichambo fulani.
Na ile official naye anamwambia hata mwanaume pia anaangaliaga nani wa kumvisha pete.
Naye wanaangaliaga nani wa kumvisha pete. Kwa hiyo inabidi sometime mtulie ili kuvishwa pete. Kwa hiyo naye anajiona anaweza kavishwa
Naye alikuwa anamwambia Amber Lulu hana sifa za kuvalishwa pete.
Amber Lulu. Kwamba Sawa, lakini yeye
Hajasemea yeye sasa.
kwa maanake naye anajia kwenye kundi la kina,
Yaani yeye hajasemea sasa kwamba yeye yuko vipi.
ukiona kama mtu anamponda kwamba anampondea mwenzake, basi anajua na mimi pia naweza nikavishwa pete. Kwa hiyo wanawake pia wanaume pia wanaangalia nani ambaye katulia nimvishe pete. Kwa hiyo kama labda yeye nani amba hajatulia.
Jamani, sasa kuna video hapa bwana Billnass kaweza kuiposti ikimuonesha Nandy akiwa na zungusha mauno kidogo. Anakata mauno kidogo.
Sawa.
Alafu Billnass akaja akasemaje? Pisi ya msela.
Peace ya Msera, Princess Nandela, uoga ni vesi kwenye ngoma yake moja hivi.
Jana hebu tuangalie sasa hapo video ambayo Billnass bwana akaweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba nice mno.
Da, tayari mno. Jamaa kabahatisha sana.
Na hii Billnass. Sasa katika wanaume wenye bahati yule pia yumote.
Billnass kaokota, yani kaokota kitu chenyewe. Yani kama ni almasi basi amekuta ndo hivyo. Mali safi, mtoto bado ni mbichi, mtoto bado afu ni mpambanaji.
Ana mambo mengi.
Mtoto pia yani kana sifa zote yani. La sana, kana kuimbia sauti kama yote nini nini. La mno yani, la sana.
Yaani mimi Nandy ningemwoa kazi yake ingekuwa niko naimbiwa mpaka nasinzia.
Adhabu umemwajiri au ni mke?
Basi mahaba
Sasa nakuimbia kila siku mpaka usinzie ili weje ndugu yangu. Hizo namtesa mtoto wa watu. Kila siku mimi naambia niimbe, mimi nimechoka. Kama kuachana tuachane tu. Watu wanachokaga sana mapema mno kwenye ndoa hizi ndugu yangu. Yaani mimi nimeshachoka bana kwanza. Yaani mimi kwanza kwa sijui kama ndoa ziko hivi. Kuna mtu anaoa, yani unatamani kuoa alafu kisha ukianza kukaa na mwanamke unasema da, yani kumbe kuna usumbufu fulani hivi kukaa na mwanamke. Kwa hiyo yani mbona si yani nilikuwa nimeshazoea maisha fulani hivi ya usingo nini, lakini sasa hivi naona yani kama vile kero fulani hivi yani kuna moment na miss kufanya hiki, lakini mwisho wa siku mwanamke anakubana. Kama ndo maana Lavalava sema kwamba na enjoy nikitaka kwenda kidimbwi naenda kwa sababu sibanwi na mtu yeyote, siulizwi nini nini nini. Mwanamke sometimes kwa ni vizuri, lakini unabanwa sana yani.
unabanwa.
Unakosa uhuru yani. Kuna baadhi ya vitu yani unatamani ufanye hivi, ushazoea nikiwa peke yangu nafanya hivi najiachia hivi nini. Lakini sasa ukiwa naye yani huwezi yani anakubana hivyo. Lakini hapo nakwambia
Lakini kuna stage lazima tu iwe hivyo.
yani manake yani ndio hivyo.
Stage ya maisha.
Mtu ukitoa hoja za hivyo unazoziongea mimi unaambiwa bado hujakomaa kiakili. Kwa sababu unafikia hatua wanasema kwamba ukishafikia umri fulani itakuwa ukue, afu ile utoto ambao ulikuwa unafanya ukiwa peke yako uache, uwe na mwenzako muweze kusukuma gurudumu, kwa sababu maisha ni mafupi.
Hujafikia stage.
Unakuja kuangalia mtu ana miaka 30 na kitu anasema kwamba mwanangu mimi kwa yani bado yani mwanangu usumbufu yani. Kumbe akili bado za kitoto ndani. Kwa hiyo wazee wanakuwa wanajua kwamba wewe bangi.
Acha hizo bangi unazofuta.
Wewe si unaongea nini?
Ibangani mzee? Acha hizo bangi unazovuta kijana.
Sisi bangi mnaongea ukweli. Usomi acha ujinga. Utote usomi kijinga hapo. Uoe. Kwa hiyo hivyo sometimes ni utu uzima, ukishafikia hatua fulani, takiwa na mke.
Kwa sababu kwamba ameanza kufanana na Bobrisky jamani. Kwa sababu kwamba Bili kawa mweupe.
Nani? Binafsi.
Billnass.
Kama mweupe kwa sababu au sio
Labda nani treatment nzuri ya katoto.
lakini pia Binafsi sio mweusi, ni ile mshikaji na rangi rangi fulani hivi. Rangi ya kwao kwao.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Wajifanye wasijifanye msela aseme tu pisi ya mvuta bangi, yani muhuni, hivyo inatosha. Eti asiseme eti pisi ya msela, sema pisi ya mvuta bangi au muhuni.
Inatosha. Pisi ya msela, pisi ya mvuta bangi. Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba hongera sana ise. Huyu mwingine anasema kwamba chombo ya fundi. Huyu mwingine anasema kwamba tunawakubali sana jamani. Huyu mwingine anasema kwamba tunawapendeni sana. Huyu ameweka emoji za makopakopa na mafayafaya kama yote. Unaona watu wanajaribu kuelezea jinsi gani ambavyo wanakubali hii kapo.
Unaielewa.
Ndoa sasa tunaisubiria kwa hamu jamani.
Mchango sasa utatoa, usubiri ndoa ya mwenzako. Mchango utatoa. Wewe wenyewe atakapoamua kufunga sababu ushatoa mahali, maana yake hata kama ni mwaka 2037 huko atakavyoamua fresh, lakini ushamaliza hatua ya kwanza hiyo. Kwa hiyo ndoa unaweza kashangaa tena ikachukua time, mwaka ukakata huu, ukaenda na ule mwingine ukakata. Unajua ni maandalizi, afu ni wasanii. Kwa hiyo inabidi iwe shughuli kubwa sana. Kama unataka kufanya kishikaji wanaweza kafanya, lakini pia naamini hiyo watu walioifikia sasa hivi ni kubwa sana mbele ya wazazi wa pande zote mbili. Ni kifupi ni kwamba wamama wale na wale wazee wanasimulia kwamba tulikula kwenye harusi ya mtoto wetu, kijana wetu nani? William. Tulikula sana. Yaani tulikula William ndo huyo, ndo nani, ndo Billnass jamani. Mseme kasema William ndo nani tena? Ndo mume wake na Faustina Nandy. Kwa sababu wale wazazi wakamuita Nandy, hawezi kabisa. Majina yenu huko huko. Ukifika nyumbani ni Faustina, William, hivyo yani.
William.
Lakini huku ukija ya Binenga Billnass, mtu mbaya huko nyumbani hawataki majina hayo. Kwa hiyo mama wenyewe washamaliza kwamba ilikuwa ni nzuri mno.
Hata ile Nenga Electronic wanasema wewe unauza vifaa vya simu.
William mnauza vifaa vya simu makava. Sio anza kutuambia Nengatronics ndio ni uzungu uzungu hatutaki sisi hapa. Lazima uwe na adabu.
Haya bwana. Bwana, si tusioongeaje sana, wewe sijui na maoni gani bwana. Kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.